Na Mungu nasikiza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Walikale waza waza wachukua Kasapo pamoja na Kibanda. Kinshasa, mbunge wa taifa Eliezer Tambwe aleta mapendekezo ya kumkamata Joseph Kabila. Goma, M23 RDF Alliance Fleuve Congo imewaroga matajiri wa Goma kwa kuwapa pesa. Na mwikiwa ni tarehe 15 za mwezi wa 4 2025 ambako kunasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Tembelea Baraka One TV Channel 2 ili uendelee kupata matukio mbalimbali yanayozidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia kumbuka tu kwamba Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na hivyo tumia namba ambayo kunaiona kwa skrini yako ikiwa bado hujaungana na Baraka One TV. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko mkoani Kivu ya Kaskazini, ndani ya tarafa ya Walikale ambako waza waza wachukua maeneo ya Kasapo pamoja na Kibanda. Tokea wiki iliyopita mapigano makali yamezidi kuripotiwa kati ya magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF dhidi ya waza waza huko tarafani Walikale, Kivu ya Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vyanzo vinasema mapigano hayo yalipelekewa wazalendo kuwatwanga magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF na kufanikiwa kuchukua kitongoji cha Kasopo pamoja na Kibanda. Baada ya kuweza kukimbia maeneo ya Walikale, magaidi wa M23 wamejaribu mara kadhaa kurudi Walikale, lakini imekuwa ikishindikana, huku wakikutanana na moto wa wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kitendo hicho kinawafanya magaidi hao kuendelea kupoteza idadi kubwa ya wapiganaji pamoja na Wanyarwanda wanaokuja kuwasaidia M23 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Malori yameonekana kwa upande wa Goma, huku vijana waliolazimishwa kuingia ndani ya jeshi la magaidi wanataka wapelekwe kwenye uwanja wa mapigano ili na wao pia waende kuwa mbolea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Utafahamu tu kwamba wengi wa vijana hao bado ni wachanga na wamelazimishwa kuingia kwenye mstari wa magaidi wa M23. Kwa upande mwingine, wazalendo wa mkoani Haut-Katanga wamemkanya Hippolyte Kanambe Joseph Kabila kutokujaribu kuingia Lubumbashi, maana watamkamata kwa mikono miwili. Au hapa vijana wazalendo kutoka Haut-Katanga Lubumbashi.
Merci bandugu wetu yote ya Katanga, shie wazalendo benye mugini, batoto wa mugini, shaba tunakuya kuleta message kwa bajene bote bale Kabila eko nespere ya kusema ataka kubentoxike benge mu mambo yake ya buloja kumwanga damu ayuya kusema wazalendo ile ku Sud Kivu na ku Nord Kivu na mukatanga tukwamo mu ma province yote wazalendo iko umu mukatanga mu Lubumbashi précisément mu ma 7 commune yote wazalendo ikwamo na chembe chembe isha kwanza. Kabila yuwa kusema wakati huo unafika umu unaanza maaktivite yako, shiye ba wazalendo ya Katanga tuko hapa, tutakubamba na mikono mbili, na kiana yote ule atapenda kuingia mwile mouvement ayue ya kusema atatona kumkongo yake. Tunaambia yako chef de l'etat, ba autorité yetu ya mugini ya gouvernement, mutu soutenir chi wazalendo ya Katanga, tubebe tubambe Katanga yetu Adui ashingie, muntu mubaya ashingie njoo kumwanga damu. We adui yote kunaespere ya kusema sema no Katanga, Katanga, Katanga aina yako, Katanga ni yetu. Hii bulongo ubu ni bwetu shie bobu bulongo wa bankambo yetu, bulongo wa nkambo yetu. Atupende kumwanga damu ya bajene Katange umu, atupende muyo ya kusema wazalendo iku mukongo yenu.
Wazalendo show.
Show.
Kabila, tunakuonesha ke kama unakanyanga mukatanga tutakubamba.
Sema kwa sauti ya chini tu ya bien. Itabambika.
Tutakubamba shie wazalendo ishakufika humu, tutakubamba na mikono mbili. Uyuwe ke bawazalendo wakati beko mukatanga batakubamba na mikono mbili. Wazalendo show.
Show.
Wazalendo show.
Show.
Amina Kulombo Jabe Joseph Kabila Kanambe na Kolombo ja bubini shiwi mwana mulume twela mwino ntanda ya Katanga batu ibana ba muluba bajano wa Lubumbashi ao Katanga shiwi mwana mulume twela mukino kibonjo tukusela kane makasa biji tukutola mu makasa Kosa Mutamba ministre wa justice atasamba na we atafanya kintu miye mwana muluba na nsungu na Kolombo ja bubine nebuleza utotota ino ntande ya batu ba Kongole abe kuji Kongole wi muntu wa ku Rwanda. Wazalendo show.
Show. Wazalendo show. Show. Chef de l'État, tunakulomba. Tosengi yo mokonzi. Pesa biso manduki to protéger Katanga. Munguna kota te. Katanga eza ya biso. Toza ba Katange, toza ba Congolais. Sécurité ya Katanga ça ezo dépendre na biso ba jeunes. Toza wazalendo, ko considérer ka wazalendo ya Sud Kivu, Nord Kivu te. Wazalendo toza na Katanga pona sécurité ya mboka na biso. Merci.
Na baada ya taarifa hiyo kutoka huko maeneo ya Okatanga, moja kwa moja tuingie jijini Kinshasa ambako mbunge wa taifa Eliezer Tambwe ameleta mapendekezo ya kuu ya sheria mpya ambayo itamkamata Bwana Joseph Kabila Kabange pamoja na viongozi kadhaa wa serikali waliotangulia. Mbunge wa taifa na mchaguliwa wa jijini Kinshasa Bwana Eliezer Tambwe ametoa pendekezo mpya ya sheria ili kuweza kuwaondolea kinga ya marais wastaafu pamoja na viongozi mbalimbali ili wanapofanya makosa waweze kuhukumiwa na sheria, na kama jinsi anavyofanya Bwana Joseph Kabila Kabange. Kinachomzuia ni sheria ambayo imewekwa, na endapo sheria hiyo itavunjwa na kutengenezwa upya, basi viongozi wote wanaofanya makosa watakuwa ni rahisi kuweza kuwakamata. Mengi na zaidi, huyu hapa mbunge mchaguliwa Eliezer Tambwe.
Sima ya kodepose mikolo eutaki koleka na Assemblée nationale loi oyo ezali kosenga reconnaissance ya génocide awa na République démocratique du Congo, député national Eliezer Ntambwe auti kodepose mokolo ya lundi 14 avril oyo proposition de loi moko ezali komodifie mpe kokomplete loi numéro 18/021 ya 28 juillet 2018 oyo ezali koporte statut ya bancien chef de l'État oyo bazalaki élu mpe ezali kofixe baavantage oyo ezali accordé na bancien chef de corps constitué lokola ba premier ministre mpe baprésident ya baassemblée nationale oyo base succédé.
Toye kodepose modification ya loi numéro 18/021, pamba te mobeko oyo tozomona yango ke eza mobeko ezali kolobela makambo ya statut ya baancien chef de l'État, ezali kolobela makambo ya baancien chef de corps. Baancien chef de corps eza bato nini? Eza bato oyo bakamba Assemblée nationale, bakamba Sénat, bazala ba premier ministre. Na kati wana batie ba commandant de la ville, batie ba chef d'état major, batie ba président ya cour constitutionnelle, batie bato ebele. Balobi ya ba ancien chef d'état, mobeko wana ezoloba ke même soki lelo mutu, nazopesa exemple Joseph Kabila, ancien chef d'état, parce que moko toza na ye wana jusque là. Alors lelo akoki kozwa ata mwasi na yo, bakoki kolandela ye te. Il faut biso tosangana awa todécider na trois quarts ya Assemblée nationale na Sénat, c'est-à-dire 500 députés plus 109 sénateurs. Soki trois quarts bandimi nde balandeli ye. Donc akoya abotoli yo lupango, bakolandela ye te. Mais biso toestime que il faut tokoka kotala.
Mpo na baancien chef de corps, Eliezer Ntambwe azali koestime ete baavantage eleki kilikili.
Avantage wana biso tomoni ke eza mabe, pamba te mpo na badepute nationaux ndenge toza boye, soki okoti awa okokuta eloko moko babengi sesopa, epai wapi biso badepute bakataka biso misolo ya kobombela biso comme ça soki mosala esili yo Nde mbongo na yo wana ekobanda kosunga yo ti okokufa, mpo bakobanda kofuta yo ndambu ndambu. Soki otali batravailleur mosusu bakendaka na CNSS, Caisse nationale de sécurité sociale, yake soki asilisi akobanda mbongo na ye wana bazokata ye moke moke, ekosunga ye. Me bandeko wana bango bakozwa baavantage bomoi na bango mobimba, alors ke bango bafutamaka koleka bato nyonso. Eza na bato na minute oyo bango bazwaka 200 000 $ par mois, akokaki kos'organiser. Mais na kati ya mobeko wana okutake bazoloba même ke il faut babanda kofutela ye loyer. Donc ye bambula wana avanda, asomba na ye ndako te, babanda kopesaka ye mituka, ainsi de suite. Biso tokanisi ke soki il faut kosala yango, il faut kosala mpona bafonctionnaire de l'État, parce que bango basalaka bomoi na bango mibimba. Soki il faut kosala yango, il faut kosala yango mpona bapolicier na bamilitaire, parce que bango basala serment mpona koservir sous le drapeau et puis basalaka bomoi na bango mobimba. Soki il faut kosala yango, il faut kosala yango mpona balakisi, pamba te balakisi batangisaka ti même soki akomi na mérite, azotangisa kaka. Mais boni boni tokozwa kaka motu akokipa fonction peut-être 2 ans, 3 ans, mais bapesaka ye baavantage nyonso?
Lokola innovation, apropose basupprime baimmunité nyonso ezali absolu mpe barenforcer loyauté ya baancien président de la République mpe nationalisation ya baavantage accordé na baancien président ya République mpe baancien chef de corps constitué. Ya misato ezali bacondition ya poursuite ya ancien chef de l'État.
Kutokana na mazingira jinsi yanavyoendelea, FARDC kwa sasa wananufaika na maokoto yao kutoka serikalini huku wakifurahia na kusifu serikali ya Tshilombo. Yote ni kutokana na jinsi serikali ilivyoamua kuongezea marupurupu maokoto wanajeshi ambao wapo kwenye mstari wa mbele uwanjani kwa ajili ya kutetea taifa pamoja na raia na mali zao.
Ya Fatshi, ya Fatshi asali mosala na ye. Bandeko, botala nga na basoda oyo ya Fatshi. Nani akoboya Fatshi Béton? Mbongo eleki ya Fatshi. Ah, ya Fatshi. Ah, bino bato boza kuna, bozonga na armée, boya. Ah, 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 ah. Tala misuni, tala misuni.
Fati, ya Fati, okoboma biso Fati, ya Fati. Ah.
Oyebise, bakisa lisusu.
Bakisa lisusu ya Fati, mosala eza makasi. Ah.
Ukiachana na majeshi ya FARDC, pia wazalendo na wao wanakaribia muda si mrefu kuanza kunusa maokoto ambayo serikali iko naandaa kwa ajili ya mpango wa RAD. Hii ni Baraka One TV na mnaendelea kusikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. King Sele Shabani kutoka USA, Ejide Kizenga Tembele wanazidi kufuatilia Baraka One TV, na pia unatusikiza kutoka nchini Marekani, kutoka Canada, kutoka Australia, kutoka Europe, kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika Mashariki pamoja na Afrika ya Kati. Na baada ya taarifa zote hizo, tubaki huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ndani ya mkoa wa Goma ambako magaidi wa M23 na Swift Congo pamoja na RDF wamewaroga matajiri wengi wa mji wa Goma, wanawapa pesa kwa ajili ya kusaliti taifa. Kutokana na kutokuwa na mpaka kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo matajiri wengi ambao wanafanya kazi za biashara nchini Goma wamekuwa wamerogwa na magaidi wa M23 kwa kupewa pesa ambazo wanazitumia katika biashara, na hivyo inakuwa ni vigumu kwa wao kuweza kusaliti nchi hiyo. Badala yake wanasaliti nchi yao ya kuzaliwa ambayo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutokana na hiyo, wananchi wanahitajika kuweza kuwa makini na pia serikali iweze kutengeneza ukuta kwa ajili ya kuzuia mambo yanayozidi kuendelea huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. As long as bado ukuta haujajengwa kati ya Goma na Rwanda, kamwe Rwanda, kamwe DRC haitapata amani kutokana na uvamizi wa Rwanda. Mengi na zaidi, huyu hapa mchambuzi wetu wa siasa.
Sababu ile Nord Kivu iko sawa chemichemi yabo.
Iko chemchemi yamo. Sababu ya nini? Raia nyingi zililogewa na M23, na mimi najua ile kama raia nyingi za Goma zililogewa na M23. Kwa njia gani? Ukichukua franga ya mwizi utumike na zile franga, na wewe utakuwa mwizi sawasawa na yeye. Ha? M23 ilifanyaka vita tangia zamani juu batu ya Rwanda banakopeshaka batu ya Kongo pesa za kutumika nazo. Hata bale ba grand commerçant ba mingi banatumika na franga za batusi ba mingi, ba mingi sana. Muvile ya Goma njo tatizo tuko nayo, njo tatizo tuko nayo. Bale ba grand commerçant njo banauzishaka vile ya Goma, njo benye banaihusishaka. Bale benye bako na mamali na mamali banatumika kufaida ya Rwanda. Bale bote benye banafanyaka zile makazi njo benye banauzishaka Goma. Sasa ile kama Mungu atatusaidia vile ya Goma ikamatike, njo kenye nilisemaka Papa Rajabu ya kwamba gouvernement yetu ingelikuwa iko na vision ya kuona mbali, bangelijenga tu ukuta ya kuséparer Kongo na Goma. Bajenge ukuta, tuko na majiwe, tuko na sima, sima Nyiragongo iko pale, eh? Sima lake tuko nayo, simantale tuko nayo. Maana yake ile yote banaweza kusaidia tu, batie mabato bafunge mur ya kuséparer Goma na Bukavu. Hatukwake na mpaka, Papa Rajabu, hatuna mpaka, hatuna mpaka pale. Kisenyi iko Mugoma bien bien na Goma iko Mugisenyi, na bale batu bana collaborer sana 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 bila kutuachisha na Rwanda, maana yake amani hatutaipataka ndugu yangu. Njo tatizo tuko nayo. Bazalendo kabisa, Mungu abatie nguvu na Mungu abawezeshe, bawezeshe tena mara saba, baachane na mzee ya kutumba bwana, eh? Bamwache, bamwache ule mzee. Mi najua kama ya kutumba iko napanga vita na iko napanga mipango ya kugomboa inchi. Mi najua ni mtu mwenye anajua maana ya vita, anajua.
Na mumekuwa kunasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hapo ndipo tunakwenda kung'oa nanga kwa asubuhi hii ya leo. Mengi na zaidi tukutanane majira ya saa 6 pamoja na saa 9 ambako utasikiliza matangazo mengine kutoka Baraka One TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hivyo tunawashukuru wote ambao bado wanazidi kuchangia kupitia Operation Saidia Muzalendo. Tembelea Baraka One TV Channel 2 ili uweze kukutana na yale ambayo yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.